Ni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya supu ya seafood ambayo ni nzito nzito na ni nzuri sana. Na kwa supu hii tunaanza kutengeneza supu ambayo itakuwa ni base, na hapo natumia kamba kiasi pound 2. Unaweza kutumia wote uliokuwa nao. Na kwa kumtayarisha kamba tunaanza kutoa kichwa. Utaweka kidole chako cha gumba kama hivi, utakididimiza chini, kichwa kinatoka kama hivyo ulivyoona. Na kwa mwili, kwenye magamba ya mwili unaweza kutumia kisu au mkasi. Mimi napendelea kutumia mkasi. Na utakata kidogo tu, sio mpaka chini, yani sio deep. Alafu utatoa magamba yako kama hivi, yanakuwa rahisi kutoka. Alafu utavuta kwa mkia kumalizia yote. Na kwa huu tumbo wa juu utaweza kutumia kijiti au kisu kutoa, na mara nyingi unakuwa unatoka na magamba yake, lakini mie huwa sipendi, napenda kutumia hayo magamba kuyapika, sipendi yapikike na hayo mautumbo. Na viungo vingine tutatumia celery, tutatumia kitunguu thom, kitunguu maji na carrot. Na hapa niko tayari naanza kutayarisha zafarani ambayo tunataka iwe ya unga. Zafarani ni kitu muhimu sana kwenye supu hii, kama utakuwa nayo, kama huna utapata ladha, lakini sio kamili yani, lakini ni supu itakaweza kunywika. Alafu nimefunika hapo, naiweka kwenye moto kiasi dakika 2 au 3, iwe rahisi kuifanya unga, kwa sababu zafarani inakuwa ina ladha, yani unapata ladha zaidi ikiwa kwenye unga kushinda ikiwa kwenye nyuzi nyuzi. Alafu kimaliza hapo utatumia mchi kama hivyo, utaisaga kidogo. Alafu zafarani yetu kama mnavyoona tumeshapata unga mzuri ambao tutakaotumia. Hapo kwenye sufuria kubwa, kwenye moto wa kiasi, sio mkali, nimetumia mafuta ya alizeti kiasi kijiko kimoja kikubwa, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote uliokuwa nayo ambayo yalikuwa hayana ladha wala harufu kali. Alafu tutatia yale magamba yetu na vichwa na mikia. Utakaanga kiasi dakika 6 mpaka 8 hivi, mpaka utazisikia zile harufu za magamba zinatokeza. Na alafu tuko tayari hapo kutia carrot kama mnavyoona. Na kwa carrot niliongeza moto kidogo kwa sababu nilikuwa nataka carrot ziwe zinafanya caramelization ambayo inakuwa inatoa kama sukari sukari ambayo naihitaji kwenye ladha yangu ya supu. Kwa hivyo hapo nimekoroga kiasi dakika 5, halafu tatia vitunguu vilokatwa na celery. Kama huna celery sio lazima, najua wengi wenu hamna celery, kwa hivyo sio shida yani. Takaanga hapo pia kiasi dakika 4-5. Na kama unataka supu yako iwe nzito nzito kidogo au iwe na rangi zaidi, unaweza kutumia nyanya ya mkebe ile nzito kiasi kijiko kimoja au kijiko kimoja na nusu. Na hapo nimetia maji kiasi vikombe 6, alafu nimetia na kitunguu thom na pilipili manga nzima, tatia na majani ya bay leaf na karafuu na hii thyme kidogo kama utakuwa nayo, kama huna sio lazima pia. Alafu nimeacha ichemke kwa moto mdogo mdogo kiasi dakika 45 mpaka saa. Yangu mimi nimepika saa, alafu umezima moto, alafu nimechukua hii na hii binya binya hivi kidogo, nataka kama zijiponde ili nipate zile ladha zote zitoke kwenye mboga mboga na kwenye haya magamba ya kamba. Kwa sababu hii supu uzuri wake na ladha yake yote inatokana na hii supu, yani hii base ambayo inaitwa broth. Kimaliza hapo tutachuja. Na broth hii, yani supu hii, unaweza kutumia kwa mapishi yoyote ya vyakula vya samaki samaki, na pia kwenye ile recipe niliotoa iliyopita ya wali wa paella unaweza kutumia hii, ni nzuri sana. Tukishakumaliza kuichuja, hakikisha uiweke ipoe, usitumie ikiwa moto baadaye. Na viungo vangu vingine hapo na nini chaza ambaye nitakayemtoa kwenye nini, na samaki nimemkata vipande vidogo vidogo, samaki yote mweupe uliokuwa naye, na kombe, na nimetumia kaa ambaye alikuwa kishapikwa, hakuwa mzuri sana, sijui kwa nini nimemnunua. Unaweza kutumia viungo vote vya samaki mwenyewe utakavyopenda. Sasa hivi tuko tayari kufanya sauce yetu, na hii inaitwa roux. Hapo na vijiko 3 vya siagi, natumia na vijiko 3 vya unga. Kiungo chochote kipimo chochote utakachotaka mwenyewe, hakikisha ni sawa sawa siagi na unga. Kama unataka nzito utaongeza, lakini viwe sawa sawa. Takaanga kidogo, moto usiwe mkali wala usibadilike rangi, kwa sababu hii roux ikibadilika rangi inakuwa inabadilika na ladha, na hatutaki kupata ladha yoyote nyingine. Kwa hivyo hakikisha moto wako ni mdogo. Takaanga.
Kama hivyo mpaka unga uive, yani usisikie ile harufu ya unga. Sasa hivi tuko tayari kutia ile supu yetu. Nimetia kikombe kimoja tu kwanza, alafu utakoroga. Na hakikisha supu isiwe imoto. Ukiwa unafanya hii inaitwa roux, unatakiwa unga, kama unga ni moto, supu itakuwa sio imoto. Au kama unga utakuwa ubaridi, supu itakuwa imoto, kwa sababu inakuwa inafanya madonge mingi na inakuwa haipendezi. Kwa hivyo hapo mimi nakoroga kuyatoa hayo madonge madonge kwa upesi upesi. Haya ya mwanzo likutokea ni sawa sawa, lakini yanakuwa yanalainika. Alafu nimeongeza tena kiasi kikombe chingine. Utakoroga vizuri mpaka ishikane. Alafu ndo tumeongeza yote. Na sikumbuki, sikupima nilipata vikombe vingapi hii supu nilioipika, lakini nafikiri kiasi vikombe 4 ndo vilibakia. Alafu hapo nimeweka kujipika kiasi dakika 10 kwa moto mdogo mdogo mpaka ule unga uive. Alafu tumetia na zafarani yetu. Alafu nimetia na pilipili ya paprika kijiko kimoja kidogo. Hii pilipili sio kwa ukali, ni kwa harufu na ladha. Na pia pilipili ya cayenne kidogo tu, hii kwa ukali, lakini sikutaka iwe kali sana. Alafu utachanganya vizuri. Nimeacha jipike kiasi dakika 5. Sasa hivi tuko tayari kuweka seafood zetu. Tuna chaza na kamba na kila kitu. Samaki utamweka mwisho kwa sababu samaki hachukui muda mrefu kupikika, hutaki avurugike. Na chaza wetu unaweza kutia seafood ya aina yoyote mwenyewe utakayopenda, sio lazima vitu nilivyotumia mimi. Kwa hivyo na chumvi kidogo, chumvi sio nyingi sana kwa sababu hii supu already ina ladha nyingi. Kwa hivyo chumvi ni ile ya ladha tu, sio nyingi. Kiasi baada ya dakika 5 hivi zimebakia za mwisho, nimetia samaki wangu. Unaweza kutumia samaki wowote mweupe, ukamkata vipande vipande size utakayopenda mwenyewe. Nimepika kiasi dakika 5. Dakika kumalizia nimeweka heavy whipping cream nusu kikombe, ambayo sio lazima kama hutopenda au hutokuwa nayo, na hakikisha isiwe ibaridi kwa sababu, na pia hatuipiki hii, utaiacha kidogo, ikisha kuanza kuchemka isichemke, utaizimia au itakuwa kama inakatika katika. Basi na supu yetu tayari kama mnavyoona. Hakikisha unaiserve ikiwa bado imoto imoto, na kama mnavyoona rangi yake nzuri na ina harufu nzuri na ina ladha nzuri. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box chini ya tarehe. Asanteni.